Ukarabati wa sehemu ya barabara kuu ya Mombasa Nairobi katika eneo la Kwa Jomvu umetatiza wafanyabiashara wa sekta ya uchukuzi, huku mfanyabiashara mmoja kutoka mjini Malindi akilalama kuwa haki zake za kikatiba zimekiukwa baada ya kupokonywa stakabadhi zake na maafisa wa uhamiaji. Haya na mengine mengi ni katika mseto wa kaunti.
Shughuli za usafiri wa reli zilikatizwa mapema hii leo katika kiunganishi cha reli cha Kwa Jomvu mjini Mombasa. Hii ni baada ya gari moshi la kubeba shehena kugongana na lori moja ambalo dereva wake alikataa kulisimamisha baada ya kufika kwenye kiunganishi hicho cha reli kinachoiunganisha reli na barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Dereva wa gari moshi hilo na mlinzi wake walijeruhiwa kiasi, huku dereva wa lori lililohusika kwenye ajali hiyo akitoroka kutoka eneo la mkasa.
Hii lori ilikuwa inatoka kwa spidi sana na hii gari ilikuwa imefika sasa, ikawa hakuwa na nafasi ya kurudi reverse, akajaribu na ikawa imelock.
Wafanyabiashara wa sekta ya uchukuzi pamoja na wenye magari wanaotumia barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi wamelalamikia misongamano ya magari ambayo imekuwa ikidhihirika katika sehemu ya Kwa Jomvu kufuatia ukarabati unaoendelea kwenye barabara hiyo. Ni majuzi tu ambapo mwanakandarasi alipewa kandarasi ya ukarabati barabara hiyo alipopewa makataa na serikali ya kutimiza ukarabati. Hata hivyo, meneja wa kampuni ya Talewa Ng'ang'a Mweruri amedai kuwa mamlaka ya barabara kuu haijatatua mzozo kati yake na kampuni ya kusambaza nguvu za umeme kuhusiana na kuondoa baadhi ya milingoti ya stima katika eneo hilo. Nao vijana wa jamii ya Pokot wametupilia mbali hulka zao za kuiba mifugo na badala yake wamegeukia shughuli ya kutangaza utamaduni wa jamii hiyo katika kaunti ya Pokot. Awali vijana hao walilazimika kuiba mifugo ili waweze kulipa mahari, na badala yake wamesema kuwa wamesalimisha silaha zao kwa maafisa wa usalama baada ya kugundua vipaji vyao. Sasa vijana hao wanajihusisha na uimbaji wa nyimbo na wamesema kuwa watazuru maeneo mbalimbali humu nchini ili kuweza kuhubiri amani, na kwa sasa wana matumaini makubwa kwamba tamaduni zao zitawavutia watalii. Na hatimaye mfanyi biashara mmoja kutoka mjini Malindi amelalamikia kukiukwa kwa haki zake za kikatiba baada ya kesi yake aliyowasilisha katika mahakama ya Malindi kukosa kusikilizwa kwa zaidi ya mara 8. Kutokana na hali hii, mfanyabiashara huyo Izana Mohamed Ali anayemiliki kampuni ya Multiraco Services inayojihusisha na kuagiza vyakula kutoka ng'ambo amedai kuwa imekuwa vigumu kwake yeye kuendelea na shughuli zake za kibiashara baada ya maafisa wa uhamiaji kuzuilia stakabadhi zake ikiwemo kitambulisho na hata pasi ya kusafiria.
All I need is Dr. Willy Mutunga and Keriako Tobiko to intervene with my case, because I'm not able to travel and resource goods from abroad.
Kwa sasa amemtaka Jaji Mkuu Willy Mutunga kuingilia kati kesi hiyo ili itatuliwe haraka iwezekanavyo. Ahmed Darwesh, KTN leo Jumapili.